Tukachukusana mimi na yeye tukafika ndani. Kufika ndani akaanza kulia. Namwambia unalia nini? Mama mimi nisamee naogopa. Unaogopa nini? Nikamwambia suruali ipo hivyo. Nikamvua suruali nikamkuta mtoto amechubuka, ameharibika. Mama nisamee, nani kakufanyia hivi? Kanifanyia Saidi. Kanifanyia Saidi Bwenga. Alikuwa wapi? Mama ilikuwa kule nyuma. Mimi aliniita, mtoto akaenda kumnunulia maji. Kufika kule ni kichochoro cha hapo nyuma. Alivyoenda kumnunulia maji mtoto akamwambia njoo hela iko hapo uchukue. Mtoto akawa anamfuata kuna kufuata hela. Kufika pale akamkamata mtoto kichwa akampigiza ukutani. Kutoka pale akamuingiza kichochoro kidogo kwa ndani, akamvua nguo. Tumefika paka polisi pale. Mtuhumiwa akaingizwa ndani. Nikapewa PF3 niende Magomeni hospitali. Nilipofika hospitali mtoto akapimwa akasema ndio huyu mtoto dada amebakwa. Akanipa na majibu. Tukakaa baada ya siku 3 tukaenda tena polisi, wakatuambiaje tukiwahitaji tutawapigia simu sawa. Siku tuko nyumbani siku nimeamka asubuhi namuona mtu kapita kama Saidi, nikasema si Saidi huyu. Nikasema labda sio, nikasema nikajiandaa nikaenda kituo cha polisi, akasema ndio yule Saidi kapewa dhamana. Yaani mpaka dakika hii sisi hatuelewi.
Na mkienda polisi wanawaambia nini baada ya kumuona mtuhumiwa bado yuko nje?
Polisi anakuambia bado tunafuatilia tutaambia.
Na ni jirani yenu ama ni nani?
Ni mtoto wa mjumbe. Mtoto wa mjumbe, mjumbe wa nyumba 50.
Akasema njoo njoo nikutumbe maji, nikaenda. Akaenda akanibeba. Akanibeba akanipeleka hadi kule. Vile baadaye akanibeba akanivua nguo. Akaanza kunibaka.
Alikupa nini akakwambia usije kumwambia mama?
Akanitolea kisu akasema hivi, ukisema kwa mamako na kukata wewe na mdogo wako.
Kitaratibu tunasubiri sasa maamuzi kutoka kwao, ambapo nategemea apelekwe kwenye chombo kama mahakama ambayo tunaweza tukapata ufumbuzi wa jambo hili. Lakini mtuhumiwa amepata dhamana, yupo nje kwa dhamana, na hapo kidogo kidogo kulitufanya hata sisi tuwe na mashaka.
Matukio haya yanatokea wakati ambao ripoti ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC ya haki za binadamu inaonyesha watoto ndio wanaoongoza kwa kufanyiwa ukatili wa aina mbalimbali kwa asilimia 45. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.